Mimi naitwa Mohamedi Haji Faki, Mstaafu Sheha wa Kilombero.
Sawa, hebu tuiangalie Milele Zanzibar Foundation imekuwa na mchango gani kwenye kamati yenu ya mashauriano mpaka mnafanikia hayo yote?
Kwa kweli Milele Foundation kwenye kamati yetu ina mwelekeo mzuri sana wa kufanya maisha na maendeleo. Tumefahamiana kwa sababu tumefika mpaka kuna kijiji kinaitwa Mgonjoni, kilikuwa na vichwa hali ngumu sana. Badala ya kuona tuko kule, wakatupa sapoti nzuri, tukaweza kukikava na tukashirikiana na wale kule watu wa kule Kilombe, wapi kule ni Mgonjoni. Kwa hivyo wakatufahamu, na wao walikuwa wako mbali sana. Kwa kweli wanajamii tukikutana na mimi huwa wananiuliza maswala yale, basi na wajibu jamani, angalieni kulikuwa kuna swala moja liko wapi, swala jingine liko vipi? Basi wanaitikia kweli. Sasa naambia ile ni faida moja ya Milele Foundation na bado inaendelea. Maana kufanya wakati mwingine semina ndogo vile, wanakuja pale tunawaarifu, wanaona ah, kweli, kwa sababu tumezamiria. Tunakwenda mpaka kwenye madarasa ya walimu pale, tunakwenda mpaka kwenye darasa ya watoto wale, tunawafahamisha wote wakafahamu. Kwa kweli tukifanya tathmini ya haraka haraka tuko karibu asilimia 80 au kasoro kidogo, kwa sababu mambo mengi hata mtoto ukamkuta hapa ukamuuliza Milele Foundation inasemaje, watasema ah, pale pazuri, kwa sababu imetuondosha gizani, imetuweka peupeni. Kweli mwanzo tulivyoanzia, kwa kweli kwa tuko hali ngumu, kwa sababu alikuwa hatujajua. Baada ya kupata mafunzo, walipokuja wenzetu wale kamati ino ya ushauriano wa shaika ikafanywa kikao, kwa kweli tuliamka na
Ndio.
kufahamu, tukafanya masomo pale kamati ya ushauriano na sheha. Tulipokwisha pale, baada ya kumaliza ile kikao kile, tulikwenda tukawaita wananchi wote wa Shehia nzima, tukapanga mpango wetu kazi, tukawapa nafasi ya kutoa maoni, wakatuuliza, tukawajibu, tukabakiwa. Kwa kweli wakati huo tuliposoti pale tulirizika na wale walimu wetu waliotusomesha, tukaona wananchi walifurahia kwa sababu tulizungumza vitengo mbalimbali vinavyotuathiri vya changamoto, walevi, sijua nani. Tukasema hawa kwa uwezo wa Allah, kwa kuwa tumepata masomo sasa hivi tuko vizuri, wote watarudi chini na tatufata yale mafanikio tunayoyatafuta na maendeleo katika Shehia yetu. Kwa wakati ule pale niko shea hivyo. Kwa kweli tulikwenda tukaenda zetu, halafu wakatuchukua masomo mbalimbali kwenda kuona kwa wenzetu waliokuwa wameendelea. Tukaenda pale tukaona, basi tunarudi tunaweka vikao vya wananchi wale pale, tunaambia kuna masuala mazuri, tukifanya hivi tutafanikiwa hivi, tukienda hivi tutafanikiwa hivi. Tayari walitukubalia. Tuliomba maombi mbalimbali, hata kujengewa shule yetu tulifika, kwa bahati tukasaidiwa vya kutosha, kwa sababu tulikwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mpaka tukaenda wizarani, Wizara ya Elimu. Tukasema bwana, sisi tumepata kitengo kimetuamsha, ndio maana tumekuja huku kwa katibu mkuu. Kwa hivyo tunataka mafanikio tuliosomeshwa tuwafanyie kazi ndani ya Shehia yetu ya Kilombero.